For the House of All Exclusive Stories kwa zetu Ocean Hospital hapa ni siku ambayo familia ya tamthilia Jua Kali imekuja hapa kwa ajili ya kushow love na kuhakikisha kwamba free cancer kweli inatokea, kwamba wale wote ambao wanahitaji mahitaji au moyo kupewa kuhusiana na maradhi ya kansa, basi familia ya Jua Kali imekuja kwa ajili ya kutoa msaada, lakini pia na faraja kwa watu hao. Lamata mwenyewe tupo naye hapa, tutazungumza naye lengo, makusudio, matarajio, tutuambia hapa. Madam Lamata,
Habari zenu jamani?
uko vizuri?
Safi.
Wema.
Kwema, Mungu ni mwema.
Kokote ulipo.
Kama lote. Pambana.
Nimependeza lakini.
Nashukuru, niambie.
Kwanza hongera sana.
Asante, nashukuru.
Lengo lilikuwa ni nini zaidi mpaka ukaamua kufanya siku ya leo?
Lengo ni awareness, kuwaomba Watanzania wapime. Kwa sababu ugonjwa unatokea tu, hauna cha nini wala cha nini. Ukiachana na lifestyle tunaoishi, lakini wengine ni ugonjwa ambao wa kurithi, wengine yani kwa kweli ugonjwa si tusemaje, lakini kikubwa kinachotakiwa kwenye ugonjwa tuje tupime mapema kabla ugonjwa hujakuwa mkubwa. Ukiwa mkubwa ndio watu wameathirika, wanafariki, yani mambo yanakuwa ni mengi. Kwa ni ugonjwa mmoja wapo ambao unatakiwa utolewe macho. Yeah.
Ile kugusa hili swala labda ama ni uliguswa na kitu gani mpaka ukaamua bana tufanye?
Imenigusa kwa ukubwa sana kwenye ndani ya familia, nje, na Watanzania wengi pia wanaumwa. Tunaona mtu anambia mamangu amefariki na kansa mimi. Yani ukiona mtu anakuambia ni kansa kansa kansa, this is too much. Lazima tutoe macho sasa kwa sababu ukiwahi unapona. Yeah, kwa watu wanaenda stage tayari imeshakuwa stage ya tatu, wanasemaga stage ya nne hivyo, unakuta mtu anashindwa kupona. Yeah.
Kitu kidogo kinazaa kikubwa. Ni character tu ilitokea kwenye tamthilia Jua Kali, watu wakanyoa, ni kansa. Leo imekuja kuwa ofa zaidi wenye kansa yenyewe.
Yani sijui niseme ni kweli kitu kilikuwa kianzia kwa udogo, ilikuwa ni just a story kwenye series. Lakini nashangaa story imekuwa Tanzania wakapokea, ikabebwa, ikawa kubwa, hiyo hapo. Ishakuwa tena ni jambo kabisa kubwa, ni la kufanya kila wakati. Yeah.
Challenge mara nyingi zinatokea kwenye nyimbo tu.
Lakini
Lamata, kwenye tamthilia yako challenge zinatoka nyingi. Sasa hivi challenge ni hoteli ni kipara kipara.
sasa hizi challenge ni upala, tushafanya challenge ya kupika pilau, watu walipika sana pilau. Yaani sisi tukiamua kufanya challenge yetu moja inakuwa ni hatari.
Unawazaga nini madam?
Ni Mungu tu, sina cha kusema. Mungu tu.
Moja kati ya faraja kubwa kwangu pia ni kuona ukiachana tuna industry ya Bongo Movie, tunaona wasanii amekuja Harmonize hapa ku show love kwenye hili swala. Ni combination ambayo huwa tunaipenda kuona Bongo Movie wanaungana Bongo Flava, so kwenye kazi ndio kwenye mambo kama haya. Ni kifamilia au yeye aliguswa akaona Madam Lamata anakuja tusapotiane?
Harmonize ni mdogo wangu, nimeanza kufanya naye kazi miaka mingi sana huko nyuma. Yako ni mwanafamilia, kwa hiyo ilikuwa ni lazima angekuja tu ya kunisupport.
Kuna siku ulitoa historia yako ya mpaka umefikia hapo. Leo nikajiuliza wamekuja Bongo Movie enzi hizo. Pengine mimi nilikuwa kichanga nimeona wazee wetu hapa tangu enzi za Jini Shumileta, wazee wamekuja hapa, Lamata wameunganisha. Wana feel inspiration na nini hapo?
Kwa kweli mimi namshukuru tu Mungu, ni kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa naota na unakiota kitu afu kinatokea. Kwa hiyo kwangu ndio kikubwa, ndio feelings zangu najisikia tu furaha. Yeah.
Nafarijika leo.
Yeah.
Msaada umepokea vizuri.
Nashukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu, nashukuru za Watanzania. Cha kwanza nashukuru Tanzania ni wamejitoa, sina cha kusema jamani. Yani hicho, yani nusu ya mizigo uliyoona hapo leo ni Watanzania, nusu ndio sisi familia. Yeah.
Tumalizie na hili, unaishi nao vipi wasanii wako? Leo wamekuja kwa wengi, makundi tofauti tofauti.
Mimi sina cha kusema, nitalia nikisema niongee hapa leo. Nitalia basi. Baba niishie hapo, sina cha kusema.
Madam Safari njema.
Nashukuru, tunawashukuru na wapenda, ndio hicho naweza kusema.
Sisi tunashukuru kwa muda wako.
Asante.
Bye.
Haya.
Bana, shukrani kubwa jamani. Dora, Dora kama sio Madam Dora, habari? Bana, sorry brother. Bana, Bongo 24 tumezungumza na director na mhusika mkuu kwenye hili swala la free cancer awareness kama ambavyo amezungumza, lengo ni kwamba watu wapate hii motivation. Mimi mama na Bongo 24 Mr. Exclusive. For the House of All Exclusive Stories kwa zetu Ocean Hospital hapa ni siku ambayo familia ya tamthilia Jua Kali imekuja hapa kwa ajili ya kushow love na kuhakikisha kwamba free cancer kweli inatokea, kwamba wale wote ambao wanahitaji mahitaji au moyo kupewa kuhusiana na maradhi ya kansa, basi familia ya Jua Kali imekuja kwa ajili ya kutoa msaada, lakini pia na faraja kwa watu hao. Lamata mwenyewe tupo naye hapa, tutazungumza naye lengo, makusudio, matarajio, tutuambia hapa. Madam Lamata,
Habari zenu jamani?
uko vizuri?
Safi.
Wema.
Kwema, Mungu ni mwema.
Kokote ulipo.
Kama lote. Pambana.
Nimependeza lakini.
Nashukuru, niambie.
Kwanza hongera sana.
Asante, nashukuru.
Lengo lilikuwa ni nini zaidi mpaka ukaamua kufanya siku ya leo?
Lengo ni awareness, kuwaomba Watanzania wapime.
Kwa sababu ugonjwa unatokea tu, hauna cha nini wala cha nini. Ukiachana na lifestyle tunaoishi, lakini wengine ni ugonjwa ambao wa kurithi, wengine yani kwa kweli ugonjwa si tusemaje, lakini kikubwa kinachotakiwa kwenye ugonjwa tuje tupime mapema kabla ugonjwa hujakuwa mkubwa. Ukiwa mkubwa ndio watu wameathirika, wanafariki, yani mambo yanakuwa ni mengi. Kwa ni ugonjwa mmoja wapo ambao unatakiwa utolewe macho. Yeah.
Ile kugusa hili swala labda ama ni uliguswa na kitu gani mpaka kama bana hatufanye?
Imenigusa kwa ukubwa sana kwa ndani ya familia, nje, na Watanzania wengi pia wanaumwa. Tunaona mtu anambia mamangu amefariki na kansa mimi. Yani ukiona mtu anakuambia ni kansa kansa kansa, this is too much, lazima tutoe macho sasa kwa sababu ukiwahi unapona. Yeah, kwa watu wanaenda stage tayari imeshakuwa stage ya 3, wanasemaga stage ya 4 hivyo, unakuta mtu anashindwa kupona. Yeah.
Kitu kidogo kinazaa kikubwa. Ni character tu ilitokea kwenye tamthilia Jua Kali, watu wakanyoa, ni kansa. Leo imekuja kuwa ofa zaidi wenye kansa yenyewe.
Yani sijui niseme ni kweli kitu kilikuwa kianzia kwa udogo, ilikuwa ni just a story kwenye series. Lakini nashangaa story imekuwa Tanzania wakapokea, ikabebwa, ikawa kubwa, hiyo hapo. Ishakuwa tena ni jambo kabisa kubwa, ni la kufanya kila wakati. Yeah.
Challenge mara nyingi zinatokea kwenye jimbo tu.
Lakini
Lamata, kwenye tamthilia yako challenge zinatoka nyingi. Sasa hivi challenge ni hoteli ni kipara kipara.
sasa hizi challenge ni upala, tushafanya challenge ya kupika pilau, watu walipika sana pilau. Yaani sisi tukiamua kufanya challenge yetu moja inakuwa ni hatari.
Unawazaga nini madam?
Ni Mungu tu, sina cha kusema. Mungu tu.
Moja kati ya faraja kubwa kwangu pia ni kuona ukiachana tuna industry ya Bongo Movie, tunaona wasanii amekuja Harmonize hapa ku show love kwenye hili swala. Ni combination ambayo huwa tunaipenda kuona Bongo Movie wanaungana Bongo Flava, so kwenye kazi ndio kwenye mambo kama haya. Ni kifamilia au yeye aliguswa akaona Madam Lamata anakuja tusapotiane?
Harmonize ni mdogo wangu, nimeanza kufanya naye kazi miaka ya mingi sana huko nyuma. Yako ni mwanafamilia, kwa hiyo ilikuwa ni lazima angekuja tu ya kunisupport.
Kuna siku ulitoa historia yako ya mpaka umefikia hapo. Leo nikajiuliza wamekuja Bongo Movie enzi hizo. Pengine mimi nilikuwa kichanga nimeona wazee wetu hapa tangu enzi za Jini Shumileta, wazee wamekuja hapa Lamata wameunganisha. Wana feel inspiration na nini hapo?
Kwa kweli mimi namshukuru tu Mungu ni kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa naota na unakiota kitu afu kinatokea. Kwa hiyo kwangu ndio kikubwa, ndio feelings zangu najisikia tu furaha. Yeah.
Nafarijika leo.
Yeah.
Msaada umepokea vizuri.
Nashukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu, nashukuru za Watanzania. Cha kwanza nashukuru Tanzania ni wamejitoa, sina cha kusema jamani. Yani hicho, yani nusu ya mizigo uliyoona hapo leo ni Watanzania, nusu ndio sisi familia. Yeah.
Tumalizie na hili, unaishi nao vipi wasanii wako? Leo wamekuja kwa wengi, makundi tofauti tofauti.
Mimi sina cha kusema, nitalia nikisema niongee hapa leo. Nitalia basi. Baba niishie hapo, sina cha kusema.
Madam, safari njema.
Nashukuru, tunawashukuru na wapenda, ndio hicho naweza kusema.
Sisi tunashukuru kwa muda wako.
Asante.
Bye.
Haya.
Bana, shukrani kubwa jamani. Dora, Dora kama sio Madam Dora, habari? Bana, sorry brother. Bana, Bongo 24 tumezungumza na director na mhusika mkuu kwenye hili swala la free cancer awareness kama ambavyo amezungumza. Lengo ni kwamba watu wapate hii motivation. Maana mama na Bongo 24 Mr. Exclusive.